Nikipeleka full squad, mtoto wa Mudi ninaweza nikamlamba hata chuma.
Mkao kutokea
Baba, bwana, mimi naitwa rais wa heke wote Tanzania, jitu lenye miwani mitatu, jeshi la mtu mmoja. Mtoto wa Mudi akinifunga siku ya Alhamisi, naomba wale watoto wa Mudi wanikamate, wavue nguo zangu zote, waondoke nazo. Baba, siku ya juma ngapi? Alhamisi, mtoto wa Mudi atoke kaka. Baba, katika historia yangu sijawahi kufungwa na mtoto wa Mudi. Michuano hiyo hiyo mmoja sijawahi kufungwa mara mbili mfululizo. Uongo. Mimi sijawahi kufungwa mara mbili mfululizo na watoto wa Mudi. Yaani michuano hiyo tena ngao ya jamii walichukua kombe wapi kule Mkwakwani Tanga. Mzunguko wa kwanza nimemwambia huku. Kipindi cha pili nimemwambia kule. Gol.
Umeona wewe lakini
Huyu yeye mwenyewe unaona kapoa, yeye anajua kabisa wanaume tuna kazi naye. Siku ya juma ngapi? Siku ya Alhamisi. Yeye mwenyewe ukimwangalia mapigo, mabandama, mapupu, figo zinaenda mbio.
Na
una kitu cha kumwambia mzee wa Utopolo?
atambue kwamba mwaka huu kuna neno linaitwa ubaya ubwela. Yaani kuna neno ubaya ubwela. Kwa hiyo neno la ubaya ubwela kwamba nani ubaya umerudi tena. Kwa hiyo ule ubaya mwaka huu tunautaka udi na uvumba. Cha kwanza tunasubiri tarehe 8. Tarehe 8 mimi namkanda huyu, nachukua ngao sana naweka ndani, anisumbui. Kwa hiyo mtoto
Bwana, ngoja kwa watoto wa Mudi ukiwaangalia vizuri, neno la ubaya ubwela ndio timu yenyewe. Ila timu yenyewe mbovu. Na ndio maana hata kwenye michuano mwaka jana hapa unaona timu bora timu imeshindwa kuchukua nini klabu bora. Wameenda kupewa ni mashabiki. Uongo jamani, mimi naongopa hapa. Mimi naongopa hapa. Hey, kwa hiyo sasa timu, kwa hiyo hawa sasa tuseme timu mbovu au wako vizuri. Sasa inakuuliza hivi, una watoto wako wawili nyumbani au darasani, mmoja amepewa tuzo ya kuwa mwanafunzi bora darasani na mmoja akapewa tuzo kuwa mwanasarakasi bora darasani. Yupi mtoto gani utaanza kulia hapa? Kwa hiyo timu mbovu, mashabiki bora, wote haikuona. Kwa hiyo mashabiki ndio wanaocheza. Kwa hiyo hawa sasa amekadanganya, anasema neno la nini? Ubaya ubwela. Sasa hiyo neno ubwela mimi ninachokijua ubaya kwa sababu tuliwafanya kitu kibaya. Tarehe 5 5, alafu mzunguko wa pili 2 7, huo ubaya huo. Huo ubwela tunakuja tumuuliza Alhamisi.
Umeona bosi?
Bosi yupi? Bosi gani?
Umesikia jana hajamwona bosi. Bosi jana amerudi tena, ile goli la kwanza kashangilia vibaya mno. Kwa hiyo tajiri karudi.
Ewa, hebu nasikiliza. Bwana ngoja. Ngoja. Yule bosi yule bosi atakuja kumua kwa pressure yule. Angalia alivyopatikana ile penalti ile. Alivyoenda kupigwa, alivyopiga, alivyorudi uwanjani. Nikamwona akasema kwamba haya hapa mchezaji huyu nimedufuliwa huyu. Yaani yeye mwenyewe kwanza wale wachezaji naweza nikasema kadufuliwa. Sio kapigwa, kadufuliwa. Nimekwambia Simba hii sio Simba tena, ni paka. Tena paka mwenyewe ana uwezo hata kukamata panya. Sasa hivi huyu ni panya kabisa, kazi yake kula nyanya tu. Baba, tarehe 8 sio mbali kaka. So wameshamaliza jana kutembezana nani hapo? Ubaya ubaya wao hapo. Ukiangalia kwa nini? Pira ambao nalijua mimi ile mzungu ile iliyochezwa dakika 45 za kwanza. Ile kipindi cha pili wameingia kwenye vyumba, wale MPL wamepewa pesa kwenye mpesa ndio wanapata vigoli viwili. Sasa ile mechi ilikuwa ya kirafiki ile. Sasa mwambieni wanaume anakwenda kushusha tups yao. Tukutane Alhamisi. Baba, tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Angalia anapokuja kumpiga cross kamba. Unajua pira la cross kamba. Tuna pira baba mkanye mwanao. Na kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye ehe. Wewe unazungumzia Mkwakwani Tanga, si ndio hivyo? Mkwakwani wa Tanga mtoto wa Mudi nilimdufua mimi. Wewe unataka nimdufue mara ngapi? Mzunguko wa kwanza nimemdufua goli hili. Mzunguko wa pili nikamdufua goli lile. Zote zikakataliwa, tukaenda kwenye nini? Kwenye mikwaju ya penalti ambayo mimi naitaga maisha ni kombolela, butoa ukoe wenzio. Sasa mchezaji ushamnyang'anya magoli yake ya muhimu. Alafu mwisho wa siku unakwenda kumpeleka kwenye magoli ya maisha butoa ukoe wenzio. No. Kwa hiyo sasa mimi sijafundishwa penalti. Sasa siku ya Alhamisi hatutaki tufike kwenye mikwaju ya penalti. 45 mpaka 60 nishamwamba goli saba, afu namuuliza tuendelee ama tusiendelee? Kwanza wana Yanga eh? Kwanza ngoja, kwanza wana Yanga nitakuwa mjipongeze. Kwa nini? Watoto wa Mudi kuujaza uwanja wametumia wiki mbili, lakini Yanga tumetumia siku mbili. Uongo jamani? Ninaogopa. Uongo. Ni waandishi wa habari tulikuwa mnasema tiketi za Yanga zimedoda, au sio nyinyi? Mlikuwa mnasema tiketi za Yanga zimedoda, sijui watoto wa Mudi full house. Siku mbili.
Walijaza mapema sold out.
Eh bwana, sasa wametumia siku ngapi? Wiki mbili. Mimi siku tatu nimeshajaza uwanja. Alafu jana nimeangalia kwenye ngazi kulikuwa hamna mashabiki. Sasa siku leo hii nakwenda kujaza mpaka vyooni, sio kwenye ngazi, mpaka vyooni. Kwa hiyo niwaambie sana mashabiki wa Yanga, kateni tiketi kwa wingi kuelekea mechi ya Alhamisi, tunamdufua. Alafu Kwanza akija siku Alhamisi wakute sisi tumejaa uwanja mzima, tunakadiria sehemu ya kukaa. Na uhakika kwa sababu jana wamejaa kwa sababu ilikuwa mechi ya kirafiki. Sasa Alhamisi nina 100% watoto wa Mudi hawatokuja. Baba nakuja kumpiga cross la pira linaitwa cross kamba pira baba mkanye mwanao. Nina pira kiangazi pira mafuriko mimi. Wewe subiri utaona kaka. Sasa tuna mbaba kaka. Ndio maana tuko sasa hivi Tanzania tumeifanya kuwa New York City. Hebu angalia.
Karibisha huyu sasa Alhamisi.
Huyu. Na ndio maana amekuja kula la kijana.
Na
Kwanza nakuomba siku ya Alhamisi ule ushibe, panado usikose, nenda Kalume kanunue bonge la koti kama upo kwetu Makambako.
ndio.
Maana anakuja kupelekea pila kiama pila baba mkanye mwanao.
Usijali. Siku ya Alhamisi mimi nitakufuata, nitakuja kukufuata, utakuja hapa, mimi nitakuja na nitakuja kukufuata.
Na wewe nakuahidi ukinifunga Alhamisi umenitoa.
Ndio.
Sipo tena kwenye michuano ya Kagame ya nini ya ngao ya jamii.
Ndio.
Nikamate, chukua kilemba, miwani, nguo zote mpaka na buti, chukua ondoka nazo. Natembea uchi mpaka Magere mimi kaka. Wewe nakudunga mimi.
Jamani, anaweka ahadi huyo. Anaweka ahadi huyo. Sawa, anaweka ahadi. Hiyo ahadi mimi nitaitekeleza.
Hey, na naomba ngoja, na ahadi hii namuomba Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asiingilie.
Umesikia, mimi nitaitekeleza.
Naomba polisi asiingilie. Wanivue nguo zote waondoke nazo. Naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku Alhamisi wasiingilie. Nimekwambia mtoto wa mdi huyu, huyu alobakia mbavu tu huyu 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 huyu.
Nasema kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam, kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam anaongea huyo. Haya maneno tuyatunze, mimi nitakutafuta mimi Alhamisi nakukanda.
Ndio. Hey, na nakutajia vituo, ngoja, nakutajia na vituo vikubwa.
Alhamisi mimi nakukanda. Mimi nakukanda.
Nenda polisi Chang'ombe, nenda polisi Central, nenda Msimbazi, waambie huyu bwana aliahidi, klipu hii hapa, tumemsaula mpaka buti, tumesepa nalo, nimemdunda. Baba uchomoki si huyu mandaa. Yaani siku ukisimama mpedo, ukisimama mchale, kaka, moto unao Alhamisi. Kujiamini lazima afike mapema mapema. Kama unavyoona vibe kama lota tuboi hatupoi. Kaka hatuna mbambamba sisi kaka. Wacha aje tarehe 8 kaka. Kwa pira lile lao jana niloliona bovu lile, mwambieni aje welcome Kiumeni. Naomba karibu Kiumeni, karibu Kiumeni. Sisi ndio wanaume wa TMK. Mwambieni aje Alhamisi. Mtalidunda kwa
Unaje mnyama kikosi chake bwana?
jana kwa pira lile naweza nikasema katika mpira ambao msimu amefulia katika kikosi, basi msimu amefulia. Na ndio maana mpaka sasa hivi TFF naombeni wanipe kombe langu la ligi kuu pamoja na FA. Sioni mpinzani. Na ngao ya jamii naombeni nige kombe langu. Sioni mpinzani. Kaka, nimekwambia hivi, mpira ambao nimeuona kwa watoto wa Mode, ule wa dakika 45 za mwanzo, ule ndo mpira wake. Ila kipindi cha pili, ila cha pili chupili kaka. Pira bovu kipindi cha pili kapiga. Kipindi cha pili ndo nimekwambia sija enjoy. Unaambia mpaka mashabiki wenyewe walikuwa jana kwenye majukwaa mpaka kwenye mabanda umiza huko. Wanasema kweli safari tumepigwa, sio tumepigwa, tumedufuliwa. Hamna timu mle kaka. Nimekwambia katika msimu ambao timu ambayo itakuwa haina hata ushindani kwenye ligi kuu, basi na watoto wa Mode. Ukitaka uamini baba, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Njoo Alhamisi kaka, uone anavyomchangamkia mtoto wa Mode. Kwanza nimekwambia wananitafuta mimi, mwambieni kama ananitafuta mimi nishamuona, na kama anabipu mimi nina full charge, nina full vocha, nitamtwangia na kumtwangia siku nyingine. Leo kwanza naenda kumtumia salamu kwamba tukutane Alhamisi mnamo tarehe 8. Hakuna cha Mkwala, hakuna cha Debora. Mkwala jana alikuwa anadondoka dondoka, alikuwa na Nibla, sema Debora, malizia. Sema wewe Debora, kwa sababu unavyosema Debora huyo kadabla mwenyewe unavyomsema sio kadibu nene. Kwanza kumbuka kakutana na timu ambao wanasema ni mshindi wa pili kwenye nini? Kwenye Kagame Cup. Sasa Alhamisi anakwenda kukutana na timu ya bingwa kwenye ligi kuu, bingwa kwenye FA, bingwa kwenye Toyota, bingwa kwenye Safari Lager. Sasa mwambieni lile pira nilolipiga mpaka likamwagika kule wapi kule South Africa kwa Madiba. Mwambieni nakwenda kumpelekea siku ya Alhamisi. Acha kwanza nikashusha squad zangu humo ndani, mashine za kufa mto zinazosaga na kukoboa kaka. Alhamisi maji mtoto bana, dakika 45 za kwanza nimewaona, lakini wanapila bovu. Ngoja ngoja ngoja. Ukitaka uamini kwanza, kocha hana hata uhakika na timu yake. Angalia kwanza wachezaji akipata goli, unaona goli likipatikana anaruka mpaka bukta.